Kwa hiyo leo nataka nikuambia kwamba kile kitu ambacho umekutana nacho cha kwanza wakati unapoianza siku, kitu utaongea cha kwanza unapoianza siku, kile kitu utaona cha kwanza wakati unaianza siku, kinaweza kika-affect siku yako nzima. Kwa hiyo ili uepukane na vitu vibaya ambavyo vinaweza vikakuharibia siku, kuna pia mambo ambayo lazima uepukane nayo. Jambo la kwanza la kuepukana nalo wakati unapoanza siku, epuka sana kuanza unaposhtuka tu kwenye usingizi. Jambo la kwanza, wewe unawasha kwanza simu yako. Nikwambie ni kosa kubwa sana. Wakati unapoanza siku, kabla ya kushika simu yako, hakikisha ya kwamba umeongea na Mungu, umemshukuru Mungu kwa ajili ya kukuamsha na kumkabidhi siku yako. Kabla ya kujiunga na dunia, jiunganishe kwanza na mbingu. Kabla ya kupata taarifa za dunia, dunia inasema nini, pata kwanza taarifa za mbingu zinasema nini kwa ajili yako. Kabla ya kupata taarifa za ndugu, rafiki na majamaa, pata kwanza taarifa za Mungu ambazo anazo kwa ajili yako. Sababu Biblia inasema kila siku asubuhi neema ya Mungu na fadhili zake ni mpya juu ya maisha yako. Kwa hiyo kabla ya kujiunganisha na dunia, jiunganishe kwanza na hiyo neema na fadhili za Mungu juu ya maisha yako. Kama unafanya mazoezi, fanya kwanza mazoezi asubuhi, umeoga, alafu baadaye ndo unawasha simu kuanza kukutana na mambo mengine ya mitandao ya kijamii. Ni jambo muhimu sana. Kosa la pili ambalo watu wengi tunatakiwa kuepukana nalo ni kosa ya kuwa na mind ya kushindwa, kuwa na mawazo negative. Nikwambie, unapoamka unaanza kusema yani sijui siku ya leo itakuwaje, yani siku ya leo ni siku ngumu. Unaamka tayari na uoga, unatanguliza mashaka kwenye mawazo yako. Nikwambie, hapo unakuwa unaharibu siku yako. Unapoamka tanguliza mawazo ya kwamba siku ya leo nitafanikiwa, siku ya leo ni siku nzuri, siku ya leo hata kama hali ya hewa imekuwa namna gani, imekuwa na mvua, imekuwa na baridi, imekuwa kiasi namna gani, wewe tanguliza kwamba kwa mazingira ya leo, kwa hali ya hewa ya leo, kuna baraka zangu ambazo Mungu tayari ameniandalia, na ukatembea kwenye hizo baraka. Nikwambie ni jambo la muhimu sana ambalo litafanikisha siku yako. Lakini kosa la tatu ambalo wanadamu wengi tunatakiwa kuepukana nalo wakati unaanza siku, unatoka nyumbani kwako hauna mpango, hauna ratiba. No, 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 no. Unatakiwa uwe na ajenda yako, umeandika ratiba yako ya wiki, ya mwezi, ya mwaka, na unajua kwamba siku ya leo nina ratiba fulani, nina ratiba fulani. Siku ya leo muda fulani nitafanya hiki na hiki. Nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa mpango. Mungu wetu sio Mungu wa kushtukiza. Wakati una ratiba yako ya siku na umeikabidhi kwa Mungu kwa njia ya sala, nikwambie Mungu atafanikisha hizo ratiba zako zote, plani zako zote Mungu atazifanikisha. Tunashindwa kuona mambo makubwa katika siku sababu ya kukosa mipango, tunakuwa bila ratiba. Na Mungu sasa atabariki kitu gani ambacho haujakiplani? Kwa hiyo acha hiyo kosa ya kuianza siku bila kuwa na ratiba yako ya siku nzima. Ni jambo la baraka sana, na mimi naomba Mungu akusaidie kuepukana na haya makosa tatu. Mungu akubariki sana.